Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025. Waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib wewe, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi, mloniletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib, sana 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 sana. Juzi akanambia, bwana, Mungu akijalia nataka tukae nikupe mkataba uwe brand ambassador for life. Sije nikamwambia hamna mkataba wa hivyo duniani. Yaani mimi nina mkataba wa maisha. Akamwambia kwa sababu kuna kazi tunataka twende tukaifanye. Sasa huu mkataba, nikamwambia basi katika utani lakini. Kwa hiyo naye namshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, bosi wetu wa Young Africans, bosi wa GSM Ghalib Said Mohamed na familia yake. Lakini katika kipindi hiki kigumu, moja ya changamoto
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.